Unadai pesa yako, hata sasa hujalipwa. Oh Jesus, mwanaume ripa pa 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 pa. Watu wamekuacha, waliosema mtasaidiana wamekuacha. Oh Jesus, ndugu wametengana, familia haielewani. Oh Mungu wangu, hakuna maelewano kwa familia, maana kuna roho ya kuachana. Hata kazi unawachwa, hata ukifanya bidii unawachwa. Yaani kuna maroho ya kuachwa, na wewe unafurahikia, unasema wacha aende. Sio roho nzuri unaiona mbele yako, lazima uikatae, lazima ukatae. Madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, maroho pepo ya kuachika sio roho nzuri. Naikataa kwako, naikataa kwako, naikataa kwako, naikataa kwako, naikataa kwako, naikataa kwako. Ondoka shetani, ondoka uchawi, ondoka nyanya, ondoka babu. Wewe ndio unamwacha ache, wewe babu, wewe ndio unamwacha ache, wewe nyanya ndio unamwacha ache, wewe mchawi ndio unamwacha ache. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa. Kamata hiyo ikiwa kwa anga, kamata hiyo ikiwa kwa anga, kamata hiyo ikiwa kwa anga, ikakamata, ikakamata hapo kwa anga yako, ikamatwe kwa nyumba yako, ikamatwe kwa mke wako, ikamatwe kwa mume wako, kwa ndugu zako, wazazi wako, ikakamata. Yesu, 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 kamata roho ya uchawi, kamata roho ya mapepo, ikamatwe. Etwaya, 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 etwaya. Yesu, Yesu, maroho yote ya manyoka, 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 manyoka. Ah! Waliokubandika roho ya nyoka, kila unapoonekana na watu, watu wanakushangaa, watu wanashtuka vibaya, ni kama wameona kitu kingine. Wahi uwachwe, kwa sababu uliingizwa roho ya nyoka. Hata ile ndoto waliona nyoka, ndio pale ulikuwa unaingizwa hiyo roho ya nyoka. Naonyesha kuna watu waliota ndoto na wakaumwa na nyoka. Ayayayayaya. Walifukuzwa na nyoka ikamung'ata kwa mguu, akafukuzwa na nyoka ikamung'ata kwa mkono, akafukuzwa na nyoka. Ayayayaya, akawa roho inababaika, akashtuka akiwa na hema, maana roho ilimuingia. Na toka hiyo siku hakurealize ya kwamba maisha yake yalianza kubadilika, ya kwamba ndoa yake ilianza kubadilika, ya kwamba nyota yake ilianza kubadilika. Ninaing'oa hiyo roho, naing'oa hiyo roho, naing'oa. Yesu madhabahu, Yesu hiyo roho, ing'oa, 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 ing'oa. Yesu madhabahu, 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 maagano, maagano, maagano ya wewe, ya uchawi, ya mapepo, ya mikosi, ya mateso, ya magonjwa, ya kuachwa, ya talaka, ya utasa, haya yang'olewe, yang'olewe. Ah! Shababosa anayeishi kwa mikono ya wachawi ukatoke leo. Unayeishi kwa mikono ya wachawi, yaani unaongozwa na mchawi, anakupangia kipato chako, anakumilika na kioo, anakumilika na kioo. Ukianza kupata amani, anavuruga amani. Ayayayayaya, ukipata kazi unawachwa, ukipata ndoa unawachwa, maana unamwilikwa, wanako nakasirika, bosi wanakasirika, maisha yako yanabadilika.
Leo ninasema hiyo roho ya kumulikwa, hiyo roho ya kumulikwa, wanaokumulika kwa waganga, wanaokumulika baharini, wanaokumulika kwa misitu, hiyo roho, hizo vioo, hizo vioo, hizo vioo, ninavuta vuta, vuta vioo vyao, vuta vioo, vuta vioo, vuta vioo, vuta vioo, vioo vya uchawi, vya mapepo, tunavivunja, tunazivunja, tunazivunja madhabahu za vioo, mapepo, waganga wa vioo.
Baba, wakafunguliwe, wakawekwe uhuru. Kila aliyekuwa amefungwa akawekwe huru, akakombolewe, apate amani. Yesu katendee, tembea naye, fanya muujiza katika maisha yake, ukomboe pale alipofungwa katika jina la Yesu. Kwa Bwana, namwombea huyo mama, namwombea, haijalishi amepitia changamoto gani, no matter. Oh Jesus, nataka afunguliwe, nataka afunguliwe, nataka awekwe huru, nataka afunguliwe. Amekuja hapa kanisani akijua ya kwamba hata toka alivyoingia kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri. Ninamwombea sasa, naombea baba, naombea wazee, naombea wamama, naombea vijana, naombea watoto. Ijalishi amepitia changamoto gani, haya maombi, haya maombi yakamfungue, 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 afunguliwe kuanzia utosi hadi kwa ulayo, kuanzia utosi hadi kwa ulayo, kwa mwili wake, kwa maisha yake, kwa nyumba yake, kwa watoto wake, kwa wajukuu. Bwana, Bwana, as
Jesus, we worship you now. Receive your healing. Receive your miracle. Jesus. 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 Nakuita kwa ajili ya huyu mama. Nakuita kwa ajili ya mzee. Nakuita kwa ajili ya kijana. Nakuita kwa ajili ya mtoto. Nakuita kwa ajili ya magonjwa. Nakuita kwa ajili ya aliyetasa. Nakuita kwa ajili ya aliyefungwa, yule asiye na kazi, yule aliyedharauliwa, yule aliyechekwa, yule aliyerogwa, yule aliyekataliwa. Nakuita Yesu, nakuita Masia, nakuita Baba, nakuita. Ulisema niiteni utaitika. Basi nakuita, komboa aliyefungwa, komboa aliye mgonjwa, komboa aliyeachwa, komboa baba asiye na kazi, anayeteseka. Bwana, komboa mke wake, komboa ndoa yake, komboa Yesu, akombolewe, akombolewe. Ai Jesus, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, Amuya, Jesus, Jesus, Jesus.
Oh Jesus. Yes. Yesu. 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 Gusa kila mmoja Bwana. Waguse wote. Waguse wote Bwana. Waguse mioyo yao. Gusa maisha yao. Gusa watoto wao. Gusa Baba. Gusa mke wake. Gusa watoto wake. Gusa mume wake. Mguse Baba yangu. Walikosanishwa, walitenganishwa, nenda kwa waguse warejeshe.
Ipewe nguvu. Wachawi walikuwa wamemaliza. Huduma yake ipewe nguvu, huduma yake ipewe nguvu. Maadui walikuwa wamemaliza. Ijaze nguvu, ijaze nguvu, ijaze, ijaze, ijaze. Ule moyo uliovunjika uguse sasa, uguse, uguse, uguse. Ile nyumba ilikuwa inasambaratisha, iguse leo.
Ile nyumba ilikuwa inasambaratika, ile ndoa ilikuwa inasambaratika, iguse sasa, usimame tena. Oh Mungu wangu, oh. Ile maisha aliyopigwa vita, ile nyumba imepigwa vita, ile ndoa imepigwa vita, ile huduma imepigwa vita, ile familia imepigwa vita. Na kuomba ukaiguse leo, na kuomba ukaiguse leo.